Tanzania uliteuliwa na Mungu na utaongozwa kwa nguvu ya Mungu. Tanzania, unakwenda wapi? Mbona unakimbilia kumwaga damu isiyo na hatia? Kwa nini msisikilize wananchi? Tanzania, fikiri tena na waze tena.
Mungu
Tuhurumie,
tunusuru Tanzania.
Ulituweka kwa makusudi. Mungu, tuhurumie watu wako.
Mungu Tunusuru Tanzania.
Tulizaliwa Tanzania kwa makusudi, hatukuzaliwa kwa bahati mbaya. Tunusuru. Siasa za mchongo ndizo zilizotufikisha hapa tulipo leo. Wanasiasa wa mchongo na wabunge wa mchongo, viongozi wa mchongo ndio waliotufikisha hapa. Tukiingilia kati kukosoa, ati wanasema tunachanganya siasa na dini. Hawajui kwamba ili ni agizo lako Mungu uliye hai, ndio uliyesema, wasaidieni walioonewa, mteteni mjane, mpeni yatima haki yake. Tunasimama kwa mujibu wa maandiko yako. Hayo yanatufanya tufungwe, hayo yanatufanya tufunguliwe kesi.
Mungu
Na hii ndiyo sababu ya mtoto kuuawa.
Tunusuru Tanzania.
Tumepiga kelele mwaka mzima, hatujasikilizwa. Zaidi ya yote tumefunguliwa kesi.
Tunusuru Tanzania.
Nusuru Sisi tumepiga kelele. Je, ambao hawajapiga kelele ni wangapi? Ukiwa na shida yoyote, ukienda maofisini, utafikiri unaenda kusajili madawa ya kulevya. Adabu kwa wananchi imepungua sana. Wananchi wanatazamwa kama viumbe vinyonge, ila wakati wa kampeni wao hujifanya wanyonge ili wapate nafasi za kupiga siasa za mchongo. Utasikia 2024 mabarabara yanajengwa, maji yanaletwa kwa wingi, ili wapate nafasi za kutudanganya. Na ukijaribu kupiga kelele kwamba hiki kitu ni kibaya, unaitwa mchochezi, badala ya kufurahi kwamba tumepata vijana watakaoweza kusimamia rasilimali zao. Zaidi ya yote, wanaosimamia rasilimali hao ndio wanaitwa wachochezi. Hey. Haya basi, nimejipanga, nitaishi kwa wema, haijalishi nitapita